Alhamdulillahi alladhi qala fil Qur'anil Karim hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu Waislamu na watakaobahatika kuisikiliza darsa hii ambayo tumeirekodi au kuisomesha katika mwezi 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo tumekusudia kwa ufupi kuelezea zakatul fitri, kwa kuwa huu sasa ndio msimu wake na ndio wakati wake ambao yatakiwa kwamba watu watoe hiyo zakatul fitri, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, almuallaqu baina as-samai wal ardi, ni wenye kualikishwa baina ya mbingu na ardhi, la turfa'u illa bizakati lfitri, hainyanyuliwi saumu ya mtu yoyote aliyefunga ikafika huko inakokwenda ikatazamwa kwamba saumu hii imeswihi au haikuswihi, illa bizakati lfitri, ila hunyanyuliwa funga hiyo kwa kuitolea zakatul fitri. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba saumu yako yatakiwa ifike sehemu ikatizamwe kwamba saumu hii imeswihi au haikuswihi, lakini sasa haifiki huko illa bizakati lfitri, illa kwa kuitolea zakatul fitri. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kila mmoja alichukulie kwamba jambo hili ni zito ambalo anastahili kulitekeleza pale atakapokuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kama hana uwezo wa kufanya hivyo, basi yatakiwa yeye sasa ndio apewe hiyo zakatul fitri. Kama ilivyoelezwa kwa ufupi, imeelezwa hiyo zakatul fitri, na ichukuliwe kwamba maelezo yangu mimi ni maelezo ambayo naieleza kwa ufupi sana, kwa sababu waweza ukarefusha maneno mengi watu wakachanganyikiwa kwa ule urefu wa maneno. Mtume anasema khairul kalami ma qalla wa dalla, bora ya maneno ni yale ambayo kwamba yamekuwa machache, lakini vile vile yakaleta ufahamu, kwamba watu wakafahamu wakalitekeleza jambo ambalo wameelekezwa katika maneno hayo. Zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba mtu anaitolea umbile lake, yani maumbile yako unayatolea zaka, mwili wako unaotolea zaka. Ndio maana ikaitwa zakatul fitri, kwamba hii ni zaka ambayo mtu anajitolea mwili wake. Kuna zakatul rikazi, kuna zaka ya rikazi ya kasiki. Kasiki ni yale masanduku ambayo yalifukiwa zamani huko na Wajerumani na labda na Waingereza. Ukawa umelima katika shamba lako ukakuta sanduku, ukalifukua lile sanduku ukakuta kuna mali. Pia hiyo ni zaka ambayo utakayotolee hicho ambacho umekiokota katika sanduku hilo. Kuna zakatul hayawani, Kuna zakatu zurui wathimari, kuna zakatu lfidda wadhahabu, zote ni katika zaka, lakini miongoni mwa zaka ni zakatul fitri, ni mtu kuutolea mwili wake zaka. Wa hiya wajibatun, Shekhe anasema na hiyo zakatul fitri ni wajibu ala kulli fardin min almuslimina, kwa kila mmoja kutokana na Waislamu, kwake yeye ni wajibu kutoa zakatul fitri pale atakapokuwa ana uwezo wa kutoa zaka hiyo. Hatuseme ni wajibu kwamba lazima atoe nini, kama hana ndio hana, atatakiwa apewe yeye zakatul fitri. Lakini kama unacho ndio unacho, utatakiwa utoe zakatul fitri. Kwa ule wajibu wa kutoa zakatul fitri pia unashikamana na kuwa nacho kile ambacho kwamba unatakiwa ukitoe zakatul fitri, na ipatikane ziada ya chakula ambacho utatumia siku ya Idi pamoja na usiku wa Idi. Hapo wewe unalazimika kutoa zakatul fitri. Sasa tena swaghiri, kwa mtoto mdogo anatakiwa atolewe zakatul fitri, au kabirin, au mtu mzima atolewe zakatul fitri, dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke anatakiwa atolewe zakatul fitri, hurrin au abdin, aliyekuwa huru au mtumwa. Baada ya kuwa mtumwa huyo unammiliki na yeye ni Muislamu na unamhudumia kwa ule utumwa wake, ni mtumwa wako, akawa chini ya mamlaka yako, na yeye unatakiwa umtolee zakatul fitri. Rawa al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, an Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Umar Allah awe radhi naye, qala, amesema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefaradhisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha Bwana Mtume zakatul fitri min Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, swa'an min tamri, pishi kutokana na tende, au swa'an min sha'iri, au pishi kutokana na ngano, ala alabdi, juu ya mtumwa. Manake amefaradhisha Bwana Mtume hiyo zakatul fitri juu ya mtumwa, walhurri, na mtu huru ambaye si mtumwa, wadhakari, na mwanaume, waluntha, na mwanamke, wasaghiri, na kwa mtoto, walkabiri, na mkubwa, min almuslimina, kutokana na Waislamu. Sasa asije akasema mtu mchele hapa haukutajwa, sijui nani haukutajwa. Hapana. Katika jumla ya vitu ambavyo kwamba vitakao itolewe ni kile chakula cha mji ule ambao watu wanakitumia sana. Ikiwa watu katika mji ambao watu wanatumia sana tende, waweza ukatoa tende. Katika sehemu watu watumia sana vyakula vya ngano, waweza ukatoa ngano. Katika sehemu ambayo kwamba watu wanatumia sana mchele katika sikukuu yao, basi utatoa mchele, kwa kulingana na kile ambacho kinachotumika sana katika mji huo. Shuri'at zakatul fitri fi Sha'bana, na iliasisiwa na iliwekwa hii zakatul fitri katika mwezi wa Sha'bani, min sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili tangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Alipofika Madina Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilichukua mwaka wa pili. Katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ikafaradhishwa hiyo zakatul fitri, litakuna tuhuratan lisaimi, ili ipate kuwa hiyo zakatul fitri tuhuratan lisaimi, kuwa ni kitwaharisho cha kumtwaharisha aliyefunga, Mimma asa an yakuna waqa'a fihi, katika yale ambayo huenda katika kufunga kwake kuna mapungufu fulani aliyafanya, kuna mambo fulani aliyafanya ambayo huenda yakapunguza ile nguvu ya funga yake. Kwa hiyo akasema tuhratan liswaimi, kwa ajili ya kumtoharisha aliyefunga kwa yale makosa aliyoyafanya, min allaghawi warrafath. Arrafath maana yake katika kama alizungumza maneno machafu ambayo hayastahili kwa mfungaji kuyazungumza. Halafu kuna allaghawi. Allaghawi kama alivyoeleza, huwa ma la faidatan fihi, ni yale mambo ambayo kwamba la faidatan fihi, hayana faida ndani yake, min alqauli au alfi'li, kutokana na maneno ya kauli au na vitendo ambavyo havina faida. Mathalan, mtu akafunga akawa anamjambisha mtu, au yeye anajambishwa na yeye anaruka na hivi na hivi, ni katika rafathu, katika mambo ambayo kwamba hayana faida. Kwa anayejambisha hapati faida na anayejambishwa hapati faida. Rawa Abu Dauda, kuna hadithi imepokelewa na Abu Daud wa Ibn Maja, na Ibn Maja kapokea hadithi hiyo, wa Daraqutni, na Daraqutni kapokea hadithi hiyo, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Abdallah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nao, yeye huwa Abdallah pamoja na baba yake Abbas. Qal, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri, amefaradhisha zakata alfitri tuhuratan lisaimi, kuwa ni yenye kumtoharisha aliyefunga, minallaghawi, kutokana na maneno ya kipuuzi, kutokana na matendo ya kijingajinga ambayo hayana faida ndani yake, warafath, na maneno machafu, kuzungumza maneno machafu na nini. Hii zakatul fitri inakuja kusafisha pale. Lakini Bwana Mtume akaenda mbali akasema wa tu'matan lilmasakin, na zakatul fitri ni chakula kwa ajili ya maskini, kama zilivyoeleza hadithi nyingi kwamba toshelezeni hao maskini kutokana na kufanya tawafu na kuzunguka katika majumba kwa ajili ya kuomba siku ya Idi, wazuilieni siku hiyo na wao wapumzike katika majumba yao. Kwa hiyo kutoa zakatul fitri, kwanza, jambo la kwanza unaitoharisha funga yako katika yale ambayo kwamba yalikuwa ni mapungufu, maneno machafu, maneno, vitendo ambavyo havina maana, havina faida, ukavifanya hali ya kuwa umefunga. Lakini vile vile akasema tu'matan lilmasakin, lakini zakatul fitri ni chakula vile vile kwa maskini. Mtume anasema man addaha qabla salati, yeyote atakayetekeleza, atakayetoa zakatul fitri qabla salati, kabla haijaswaliwa swala ya Idi, Mtume anasema fahiya zakatun maqbulatu, hiyo itakuwa ni zaka yenye kukubalika mbele ya Allah na itasimama mahala pake kwamba hii ni zaka. Waman addaha ba'da salati, na atakayetekeleza zakatul fitri baada ya watu kumaliza kuswali ndio akatekeleza zakatul fitri, fahiya sadaqatun min as-sadaqati, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, haitoingia kuwa ni zakatul fitri. Kwa hivyo lilokuwa la muhimu kuanzia leo hii mwezi 21 hii ni watu kuhangaika na kutoa zakatul fitri. Unaweza ukatoa leo, kesho, kesho kutwa, lakini ili mradi kwamba isifikie siku ya Idi swala inaswaliwa wewe hujatoa. Maana kuna akwali nyingi zasema kwamba zakatul fitri unaweza ukatoa hata mwanzo wa Ramadhani, unaruhusiwa kutoa. Zipo akwali za wanachuoni zinasema hivyo, lakini iliyokuwa nzuri zaidi ni kuitoa ile siku ya Idi, kwa sababu ndio watu wanahitaji siku ile kula. Kwa kama unaweza kuhifadhi zakatul fitri yako mpaka ikafika siku ya Idi, kesho ndio Idi, mwezi umeandama, ukatoa usiku wake, ukatoa hiyo zakatul fitri, au ukatoa hata hiyo kesho yake kabla swala haijaswaliwa ukatoa zakatul fitri, hii itakuwa ni nzuri zaidi katika kuwasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo wa kujihudumia siku ya Idi, kwa sababu uwezo ukampa mwanzo akatumia akamaliza, siku ya Idi inafika hana kitu.
Lakini ukaifuga ikafika mpaka ile siku, basi zaka hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kuitoa kwa ajili ya kuwapa hao wanaostahili kupewa. Lakini vile vile anasema tajibu ala alhurri almuslimi almaliki almiqdar, kwamba ni wajibu juu ya mtu aliyekuwa huru Muislamu, almaliki almiqdar, mwenye kumiliki kile kiwango ambacho chatolewa zaka, atoe swaa, atoe pishi kumpa anayestahili kupewa. Yazidu an qutihi wa quti iyalihi, lakini iwe ni katika kile ambacho kilichozidi kutokana na chakula chake atakachokula yeye siku ya Idi, wa quti iyalihi, na kile watakachokula familia yake, ambao kwamba wote ambao kwamba wanamtegemea yeye katika chakula chao, katika mavazi yao na katika matumizi yao yote, wanakutegemea wewe katika nyumba, basi ujitolee mwenyewe zakatul fitri, na wote ambao kwamba wako chini ya mamlaka yako watakiwa uwatolee zaka yauman wa lailatan, kwamba awe na kitu ambacho kimezidi ile siku ya Idi na usiku wake, isipatikane tena wewe umetoa zakatul fitri alafu familia yako wamekula mchana, usiku hawana chakula, wanahangaika, wewe utakuwa bado hustahili kutoa zaka. Lazima uwe na ziada ambayo utaitoa, ambayo ziada hiyo imezidi kutokana na chakula chako utakachokula siku ya Idi na usiku wake. Ukiwa na kiwango cha aina hiyo, unatakiwa utoe zakatul fitri na uwatolee wale ambao kwamba waliokuwa chini ya mamlaka yako. Kwa sababu watajibu alaihi an nafsihi, itakuwa ni wajibu juu yake ajitolee yeye mwenyewe, lakini pia wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na awatolee wale ambao inamlazimu yeye chakula chao hao, yani watu ambao wapo katika mamlaka yako wote wanakutegemea wewe, utatakiwa uwatolee zakatul fitri. Ndio Shekhe asema hapa, kazaujatihi, kama vile mkewe, wa abnaihi, watoto wake, wa khadamati alladhina yatawalla umurahum, na wafanyakazi ambao kwamba yeye anawatawalia mambo yao. Wafanyakazi wako wa aina mbili au wa aina tatu. Kuna mfanyakazi yeye ni Mkristo, lakini anakaa nyumbani mwako na kila kitu unamfanyia huyu, pamoja kwamba kila kitu unamfanyia, anakula kwako, unamnunulia nguo, kwa sababu yeye ni Mkristo hatakiwi kutolewa zakatul fitri, kwa sababu hii ni ibada inamhusu kila aliyekuwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu, hata kama unakaa naye mtoto wa ndugu yako, lakini Mkristo anakaa hapo kwako, ikafika kama hivyo atakayetolewa zakatul fitri, zama zimefika na yeye yupo, kwa sababu ni Mkristo, yeye anatoka katika hukumu ya kutolewa zakatul fitri. Lakini pia kuna mfanyakazi, yeye kazi yake anakuja anafanya kazi yake kisha anaondoka. Yeye huyu atajitolea zakatul fitri mwenyewe, kwa sababu yeye ni mfanyakazi, anakuja tu afanya kazi zake pale, ikifika muda anaondoka. Ina maana hakutegemei wewe chakula chako, kama anakula anakula bahati mbaya tu kwamba ndio uko pale. Makubaliano yenu yeye aje kufanya kazi, akishamaliza kufua nguo zake na nini, kamaliza mapema, anaondoka kwenye shughuli zake huko kwingine. Huyu pia haingii katika hukumu ya kutolewa zakatul fitri. Lakini kuna mfanyakazi mmekubaliana kwamba atakaa katika mji wako, atalala pale kwako, atakula kwako, akiumwa unamgharamia hospitali, labda nguo hana unamnunulia, huyu anakuwa ni kama familia. Huyu utatakiwa na yeye umtolee zakatul fitri kama uwezekano huu upo. Ndio akasema kazaujatihi, kama vile mkewe, wa abnaihi, na watoto wake, wa khadamati alladhina yatawalla umurahum, na wafanyakazi ambao yeye kama bosi anawatawalia mambo yao yote, kula, kulala, akiumwa na nini, kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo. Huyu kwa kuwa tayari ashakuwa ni tegemezi, amekuwa kama familia, Na yeye utamtolea zakatul fitri kwa sababu makazi yake yote ni hapo kwako. Kwa hiyo mwisho asema wayaqum bil infaqi alaihim, atasimama katika kuwatolea zakatul fitri watu hao wote ambao wapo katika mji wake. Lakini kama uwezekano huo upo, kama uwezekano huo haupo, unaweza kujitolea mwenyewe na ukawatolea wawili watatu, labda una watoto 10 wako pale. Sasa hivi mchele ni mchele wa bei nzuri, labda laki 2500 kilo moja. Kwa hiyo kilo mbili na nusu itakuwa ni shilingi 7,500, sio? Kama una watoto 10, na maana inabidi utoe shilingi 75,000. 75 kwa watoto 10, sio? Sasa uwezo huo una, basi utatoa kile unachokiweza. Wengine hawa watakuwa watasameheka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, unaweza kujitolea wewe mwenyewe, lakini kikapatikana chakula wewe pamoja na watu wako katika ile siku ya Eid na usiku wake, pia waweza ukajitolea mwenyewe. Hawa wengine huwezi ukawatolea kwa sababu uwezekano wa kuwatolea huna. La, huna uwezo pia kujitolea wewe mwenyewe, basi maana yake watakiwa wewe sasa uwe ni mwenye kupewa zakatul fitri. Kwa hiyo achukueni maneno haya. Mtume anasema shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, almuallaqu baina as-samai wal ardi, ni wenye kualikishwa baina ya mbingu na ardhi. Mtume anasema la turfa'u illa bizakati alfitri, hainyanyuliwi funga ya mtu kwenda huko inakokwenda ikachujwa kwamba hii imeswihi au haikiswihi, ila kwa kuitolea zakatul fitri. Kwa hiyo si jambo la kulipuuza hili, ni jambo ambalo yatakiwa kwamba kila mmoja alichukue swala hili kuwa ni muhimu katika kulisimamia swala hili la zakatul fitri. Lakini jambo nyingine ambayo natoa angalizo ni kwa sisi maustadhi katika kadhia hii ninazungumza hapa, najua wengi watakerwa, lakini huo ndio ukweli kwamba kuna wakati sisi mashekhe tunaletewa zakatul fitri nyingi. Mtu anaweza akapata hata magunia mawili ya mchele, lakini ukamkuta ustadhi anabania yale magunia, watu wanapata tabu, hawana huko. Kwa ile imani waliokuwa nayo waumini wetu, wanatuletea vitu hivi tuwape watu, lakini nafikia kiwango kwamba mtu anaweza akapata zakatul fitri akaletewa na watu, huyu akapata milioni 2, milioni 3, katika hizo labda akawapa watu watatu tu, kwamba ili mradi kwamba nini zinasema sijui ufanye nini shetani aondoke, akawapa watu watatu sita. Nyingine akasema ah, bwana mimi mwenyewe sina nyumba, bwana nikajenge kibanda changu. Sasa hii tutafanya makosa kweli, tunatakiwa tufanye, lakini isizidi tena kiwango kama hicho, ikawa mtaani kwako pia una hakika kwamba mzee fulani hana kitu, mzee fulani hana kitu, kuna mjane fulani hana kitu, sijui kuna nani hana kitu, lakini ukakaa kimya, pesa yote ukaifanya kwako, unapata madhambi kwa sababu watu wamekupa wewe kwa kukuamini kwamba utawagaia watu, kwa sababu maimamu ndio tunaojua. Kwa hiyo neema hii ya zakatul fitri isije ikageuka kwetu sisi ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja aangalie kwamba kweli utachukua, lakini sasa sio kiasi ambacho kwamba kuna watu hawana kitu na wewe unajua kabisa ukanyamaza. Wallahi katika hilo tutakuwa ni wenye kupata madhambi. Wewe nakuhusieni ndugu zangu Waislamu wenzangu, maustazi wenzangu, tuwe waadilifu katika swala hili. Tukiletewa zakatul fitri basi tugawe. Kila anayekuja, bwana mimi sina, huna, njoo chukua kilo 2, chukua kilo 3, kama mchele mwingi chota, chukua kilo 10 hizo, chukua na hela ya mboga hii 10,000, 20, 30, pesa simepewa. Fanya hivyo. Watu wamekuja wewe mpaka kikabakia sasa, kiwango kimebaki sasa hapo kikibakia, kwa sababu wengine huwa wanaita msikitini kabla ya swala haijaswaliwa ili kuwahi tu ule muda pale, inakuwa zakatul fitri ishaswihi kwa sababu ishatoka. Hata kuja kuigawa baada ya swala kwa sababu ishatoka kabla ya swala, pale inakuwa ile ni yenye kuswihi, ama sio shekhe? Kwa hiyo unagaia watu, wagaie tu, wagaie shekhe. Haya mambo ya dunia ya kupita haya, sawa? Dunia hii ni ya kupita, sio useme tena hapa nimepata mchele gunia 2 3, unaziweka nyumbani kwako sasa, na pesa zile labda milioni 2 3 wamekupa tu ugawe, pia umeziweka katika mji wako.
Unakuwa ni mwenye kupata madhambi na huenda ukenda ukaadhibiwa mbele ya Allah, kwa sababu watu wamekosa, watu wamehangaika siku ya Idi, watu wamedhalilika, na wewe umepewa na watu ugawe ukawa hukugawa. Kwa hiyo hili jambo ambalo natoa tahadhari kwamba tufanye hivyo. Lakini pia sisi ambao tuko huku maeneo ya Pugu huku, tuna watu wengi wanahitaji zakatul fitri, wala kuja msikitini hapa. Wakati mwingine tunakosa cha kuwapa. Imamu yupo hapa, tunakosa cha kuwapa watu, na akina mama anakuja wengi hapa, na lau kwamba watu wangeona siku ambayo tumejaaliwa kuletewa futari, huo umma uliokuwa umejaa hapa wa wazee, watu wazima ambao hawajiwezi, basi nadhani watu wangetuletea zakatul fitri kwa wingi huku tukagawa. Kwa hiyo tunazungumza wazi kwamba kama mtu zakatul fitri hana pa kupeleka, basi inshallah sisi tunaihitaji katika maeneo yetu ya Pugu. Tunao watu wengi na tushapata majina mengi hapa msikitini. Watu washaita oda msikitini hapa, wanahitaji kusaidiwa hiyo siku ya Idi wapate chakula. Kwa hiyo kama umekosa kumpa mtu huko, basi tuleteni sisi hapa kwa namba ambayo tutaiweka katika darsa hii, ili ipatikane zakatul fitri, ili tupate kuwagaia hawa kina mama wajane ambao wamekuja kwa wingi kwa kuweka oda zao kwamba kikipatikana, ikitokea imepatikana tuwape, basi kikipatikana turushieni sisi inshallah. Na sisi hatuwezi tukasema maneno kama tunazungumza haya kisha tukaenda kinyume na hivyo tukagawana pesa hizo, itakuwa haiwezekani swala hilo, tutakuwa tumejifunga wenyewe Sheikh. Kwa hiyo kikipatikana tunasema wallahi wa billahi wa tallahi, kitakachopatikana tutawagaia hao ambao kwamba washaita oda zao katika msikiti wetu huu kwa ajili ya kupata hiyo zakatul fitri. Kwa hiyo shime alaikum, tunasema kama mtu hana kumpa, haoni kwamba mpe nani, sisi tuna mahitaji makubwa ya kuwasaidia watu wakina mama huku, na sisi uwezo huo hatuna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.